Na mbunge wa Mogotio anaitwa Mheshimiwa Kiborek.
Asante sana. Chamgei. Wamune. Omi chonjo. Omi wele. As. Kwa ruhusa yako, naibu ya rais, ningependa kuwasalimu watu wa Mathira. Amjambo. Muko sawa? Hata mimi nimefika kutoka kule Baringo penye inaitwa Mogotio kulete salamu ya watu wangwana, watu wanawapenda sana, na nimekuja sababu ya heshima ya rafiki yangu kiongozi wetu kama vijana wa bunge kule bunge wa Mombi, na heshima ya kiongozi wetu tunamuitanga Rigathi Kibet Gachagua kule nyumbani. So nimekuja kwa huyo mwito. Your Excellency, kwanza ni kukushukuru. Naona umechunga wa Mumbi vizuri na kushukuru sana kwa kutushikilia na kutuweka fertilizer. Lakini sababu nimeona hii basi, Your Excellency, na kimila yetu ukiona ng'ombe inachinjwa, ukiona damu lazima utaonjeshwa nyama kidogo. Sasa naibu ya rais, wakati utatembea kule Mogotio, utembelee wale wanafunzi yako ya Mogotio, ukuje na basi kama hii kule. Ya pili ni mambo inaendelea hii Kenya. Tunashukuru rais na naibu ya rais kwa kutusaidia na mafertilizer tuende shamba. Sababu hii Kenya kuna viongozi wawili. Moja anaambia vijana nendeni mkalime, nendeni mkasome TVET, mwendeni mkapande shamba. Mwingine anasema ndio hali ya maisha irudi chini, mtupe mawe, muibe vitu ya watu, muibe mali ya watu, shindwe, si ndio? Lakini sisi kule Rift Valley tumeamua kupanda mahindi ili bei ya unga ikuje chini. Tuko serious, tunapanda mahindi ili by mwezi wa 9 tumeshukisha bei ya mahindi ikuje chini. Tunataka tuombe pia wale wengine, mbona hii bei ya samaki haijai kuja chini? Na samaki haiweki fertilizer, samaki haifanywi chanjo, samaki simuuze shilingi 150 ama 20. Mbona mnauza samaki shilingi 500 na haiweki fertilizer, unatoa baharini na unauza? Hata nyinyi rudisheni bei ya fertilizer ya samaki ndio turudishe ya mahindi.
Asante sana. Tuko na mheshimiwa.